Maombi yanaleta mabadiliko katika maisha. Kuna nyakati zingine ambazo huwa zinakuwa ni za shida katika maisha yako. Una uhitaji mkubwa sana wa kuomba. Unapokuwa unamuomba Mungu, Mungu anaweza akakuondolea zile shida ambazo zilikuwa zikikusumbua katika maisha yako. Ndiyo maana kwenye maisha yetu tuna uhitaji mkubwa sana wa kuwa waombaji. Kumbuka kuwa sisi tunamtegemea Mungu pekee. Tunamtegemea Mungu peke yake. Kwa hiyo pale ambapo tunazidi kumtegemea Mungu kwenye maisha yetu, tunasababisha maisha yetu yawe na muonekano mzuri. Tunasababisha kuna shida zingine ambazo tunazipitia kwenye maisha yetu, tutashindwa, tutaondokana katika hizo shida. Kuna katika kile kitabu cha Nyakati wa Kwanza mlango wa 4 mstari wa 10 utaona historia ya Yabesi. Yabesi alikuwa ni mtu ambaye anapitia katika shida, anapitia katika huzuni kwa sababu alizaliwa katika huzuni. Lakini akaingia kumwomba Mungu, akamwambia Mungu, ninaomba uniondolee huzuni yangu. Uniondolee huzuni yangu, nibariki. Na Mungu akaamua kumbariki Yabesi, lakini alimbariki kulingana na alivyoomba. Kwa hiyo katika maisha yako una uhitaji mkubwa sana wa kuwa muombaji. Muombe Mungu katika nyakati unazozipitia. Ukiwa unapitia katika nyakati za shida, muombe Mungu. Ukiwa unapitia katika nyakati za magonjwa, muombe Mungu. Ukiwa unapitia katika nyakati za mateso makali, muombe Mungu.